Toa senti yake kwa moyo wa ukunjufu, Baba, ninaomba ukamtendee mibaraka ya pekee.
Wakati mwingine tutakapokuwa tumemaliza mradi huu, askofu wetu mgeni rasmi, hautakwenda Grand Melia, patakuwa na sehemu nzuri bora kuliko Grand Melia hapa katika viwanja hivi.
Naombea Mungu awape nguvu zaidi kwenda kuitekeleza kazi hii.
Ninawafahamu Kijenge kwa uwezo wangu mdogo, ni watu ambao wana miradi midogo midogo ya, lakini sifa yenu ni ule umoja mlio nao, nguvu yenu ni ule umoja mlio nao. Kwa umoja huo ninasema endeleeni mbele, na asiwepo yoyote atakayetenganisha umoja wenu, maana katika umoja ndipo penye mafanikio. Tunapojenga makanisa sio kwa makusudi mengine yoyote isipokuwa ni kwa ajili ya ibada. Hapa watu wapate nafasi ya kuingia, nyimbo ziimbwe za kumsifu Bwana. Mahali hapa watu waingie, waje watoe sadaka za shukrani kwa mambo makubwa aliyowatendea katika maisha yao, waje wamshukuru Bwana katika nyumba hii. Ndio watu waingie mahali hapa, kama mvua inyeshi Arusha, waingie wamlilie Bwana mvua inyeshe. Kama kuna magonjwa yatatokea katika mji huu, watu wanasumbuliwa kama jinsi ilivyokuwa korona na kadhalika, watu wakimbilie ndani ya nyumba hii wamwombe Bwana asimamishe korona. Hii nyumba iwe ni mahali pa makimbilio, mahali ambapo tunakutana na Mungu wetu katika ibada za jioni na asubuhi, ibada za Jumatano, ibada za Ijumaa, ibada za Sabato hadi Sabato. Hii nyumba iitwe nyumba ya sala, na hii nyumba si ya sala kwa Wasabato tu, la, iwe nyumba ya sala kwa watu wangapi? Wote. Rai yangu kwa wanakijenge, iwe ni mtoto mdogo, iwe ni mtu mkubwa, ni katika umoja huo huo, ninaomba shiriki kutoa sadaka ya ujenzi wa kanisa la Kijenge. Acha alama.
Amina.
Jihusishe katika kukamilisha kazi ya kanisa ya ujenzi hii hapa Kijenge. Ninaomba wewe mwenye 1,000, kama Mungu amekubariki, toa. Ikiwa ni 5,000, 10,000, toa. 100,000, toa. 500,000, toa. 1,000,000, toa. 5,000,000, 10,000,000, hata ikiwezekana 1,000,000,000 peke yako, toa.
Acha alama katika jamii yako, watu wakiiona wakukumbuke na wakisema ya kwamba.
Ametenda maajabu
Nami siwezi kueleza, ametenda maajabu.
Simame. Ujenzi utamalizika ikiwa mioyo yetu pia imeshikamana na mradi huu. Baada ya kusema maneno haya, mimi nawatakia kila la heri na baraka za Mwenyezi Mungu kwa kazi hii ambayo inaenda kuanza kwa utukufu wa Mungu. Bwana wabariki sana.